Au sio, wa Mobb Deep, moja kati ya producers na rapper ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana katika pande zote mbili, kwenye kurap na kuproduce. Kalapina is coming up next. Stick around. Wote za rap ambazo zimewahi kutokea Tanzania, na kila mtu anaweza kuiweka kwenye rank zake. Kuna wengine anaweza kuiweka kwenye 20 bora, kuna wengine wanaweza kuiweka kwenye 10 bora ama 50 bora, 30 bora, lakini kimsingi kuna uwezekano ikawa ni moja kati ya zile nyimbo bora za muda wote za rap. Huu ni wimbo ambao ulifanywa kama masihara hivi, au sio bwana? Wakati ambapo session imemalizika baina ya Majani na kina KR Mola, basi alipiga huo mdundo, na alipomaliza kuupiga huo mdundo, alipoanza kupiga huo mdundo, KR akaona hata kuna kitu anaweza kukifanya hapa. Akasema hicho ni kidonda bwana, hebu ngoja nifanye kitu hapo. Kwa hiyo alivyorudi KR akaweka alichokiweka, ndipo ambapo akapatikana na Ngwea pia humo ndani, na Ngwea naye kama ilivyo ada ali freestyle kwenye huo wimbo, na ndio maana Ngwea anabaki kuwa moja kati ya rappers bora kabisa wa muda wote Tanzania. Na vile vile basi baada ya ku freestyle hapo, ndipo ambapo Juma Nature akaja kumalizia na ikatengenezwa kazi hiyo. Kwa mujibu wa KR Mula anasema verse ya Ngwea ilikuwa ndefu zaidi ya hapo ilipokuwa hapo, na kwamba hakuridhika hata kidogo na hapo ilipoishia. Na kwa mujibu wake ni kwamba Majani ilibidi amkatishe Ngwea, amwambie sasa hapo inatosha, na pia akaikata hiyo verse. Lakini moja kati ya vitu vya kufurahisha ama vya kustaajabisha ni kwamba Ngwea mwenyewe hakuridhika na hicho ambacho amekifanya. Sasa unaweza ukafanya imagination mwenyewe kwamba ni namna gani Ngwea alitaka iwe kama hapa alipofika haikuwa ambapo ametaka yeye kuwa. Karibu sana kwenye The Classic. Huo ni wimbo wa kwanza leo tumeusikia kutoka kwenye The Classic ambao umetoka kwa the late Ngwea bana, ambaye tunamtazama kama moja kati ya rappers bora wa muda wote, na kila mmoja ana mtazamo wake. Wengine wamemweka kwenye rank kama number 1, wengine number 2, wengine wanasema tu yeye ni top 5, wengine wanasema yupo kwenye top 10. Kila mmoja na kile ambacho anakiamini. Kwa Mwana FA amemweka kwenye top 2 pale, na anasema kwamba hakuna mtu ambaye amebahatika kuwa na kipaji Tanzania katika upande wa rap ama bongo flavor kama ambavyo alikuwa nacho Ngwea. Hayo ni maoni yake ambayo tunapaswa kuyaheshimu vile vile kama ambavyo sisi tunayaheshimu ya watu wengine. Niko na Rashid Mbegani hapa, sijui kuna kitu unataka kusema Rashid?
Mdundo wa Msela unanikumbusha mdundo mmoja hivi wa kwenye kila jamii, ambapo ndani alikuwepo jamaa kutoka mitaa ya Nairobi kule, anaitwa nani yule? Lakini pia alikuwepo J Mo, au sio eh? Ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa inafanana kidogo, japokuwa producer alikuwa ni yule bwana Majani. Ni moja kati ya beat kali sana.
Ni ngoma kimya, Yeah.
Kimya ile. Of course kwenye kila jamii nasikiza kuna no, sio kimya, hiyo kimya ilikuwa.
Yeah. Sasa hapo kuna mtu hapo utakuwa umemsikia hapo ameongea kidogo hapo msikilizaji. Huyo mtu ndio tulikuwa tunataka tumtambulishe huyo. Au sio bwana? Kwa hiyo leo nikwambie tu kwamba The Classic ya leo itakuwa ni special. Very very special kwa sababu leo tutakuwa na Kalapina. Na Kalapina bwana ni mmoja kati ya wale waadilifu kabisa. Kama ilivyokuwa mara ya kwanza tumefanya The Classic, aliwahi na leo pia amewahi sana tu. Kwa hivyo Kalapina tutakuwa naye hapa na tutazungumza naye mambo mengi sana. Na leo nafikiri hatutapoteza muda kwa sababu tutapiga naye stories za kutosha yeye. Na kimsingi kuna mengi sana. Tulifanya part 1, leo tutaendelea part 2 hapa, na kwa sababu content anazo za kutosha, naamini kwamba itakuwa ni siku nzuri pia kwako wewe ambao unasikiliza. Sasa tutapata mapumziko kidogo, tutasikiliza track moja hivi, na mara baada ya hapo tukishasikiliza track hiyo tutapata kusikiliza makala leo. Tutamtazama moja ya producers na rapper mahiri sana kwenye ulimwengu wa muziki wa rap, anaitwa Havoc. Yeye ametokea kwenye moja kati ya makundi bora ya muda wote linaitwa MOBB.
DEEP, Mobb Deep. So tutapata nafasi ya kusikiliza makala yake. Tukimaliza hayo, tunaanza mazungumzo rasmi leo na Kalapina. Leo ni mwanzo mwisho. So baki nasi hapo. Na sasa let's have this one. Hii inaitwa Ndio Zetu kutoka kwa TMK Wanaume. Here we go. Classic ya EFM, au sio? Mimi ni Jabir Saleh Kuvichaka, utaniita Kibonge Tozi. Niko hapa na Rashid Begani na vile vile leo tuko live bwana. Mwanangu Chiba Pesa pale, aka Mr. Nico, lakini maarufu kama Chiba Pesa, yeye anasimamia upande wa TVE sasa hivi, na unaweza ukatutazama live kupitia TVE, na wakati huo huo pia tuko live kupitia channel yetu ya YouTube EFM Tanzania, unaweza ukatutazama pia. Kwa hiyo tuko live kwenye pande zote tatu na kwenye radio kama hapa unavyotusikia tuko sasa hivi. Kwa hivyo unaweza ukatumia hiyo, unaweza ukaacha comment yako sasa hivi pale YouTube. Kama unataka kuzungumza chochote unaweza ukaacha kwangu pia hapo kwenye Jabir Saleh The Realist ama Twitter Jabir Saleh, lakini pia unaweza ukamcheck Mr Presenter hapo ukaweka comment yako pia. Tangu jana tumekuwa na maswali mawili matatu na niliwauliza raia kwamba mimi naamini kuwa Kalapina ni moja kati ya wale MCs ambao wamebarikiwa kuwa na vina vya utaalamu zaidi, amebarikiwa kuwa na hiyo, na probably kuna wengine, sijasema kuwa ni peke yake, ni moja ya, na kuna wengine ambao wanafahamika tayari. Kwa mfano tunafahamu Solo Thang ana hiyo sifa, kina Fandesele hao unajua wana hiyo sifa, marehemu Saluti bila shaka wanasema mpambano ni mkali sana baina ya Kalapina na Saluti. Tutakuja kumsikia Pina anasemaje pia. Kwa hiyo wako wengi kusema kweli, sio yeye tu, na hata kwenye kizazi cha karibuni hapa kina Disaster Vina kama jina lake alivyo, anafahamika kama ni moja kati ya wale watu ambao wana vina vya hatari sana. Kwa hiyo kwenye zile kura pale mpaka nilikuwa naingia mitamboni huku, zaidi ya 70% zilikuwa zimekubaliana kuwa Kalapina ni moja kati ya hao MCs ambao wamebarikiwa kuwa na vina kwa uwezo wa juu sana. Kwa hivyo leo Kalapina yuko hapa na tutazungumza naye, na kwa vile Rashid Kalapina yuko, mara ya kwanza Kalapina alikuja tulikuwa tunatumia studio ndogo.
Yeah, of course, of course.
Yeye ni miongoni mwa wale ambao walikuja kwenye The Classic miaka ya mwanzo mwanzo pale.
Tunasema ndo waanzilishi, yani wa mwanzo mwanzo, wafunguzi.
Tulizungumza vitu vingi sana na ilikuwa ni The Classic ambayo ilipendwa kusema kweli.
Yeah.
Ilifuatiliwa na watu wengi sana.
Nakumbuka.
Kwa hiyo leo amekuja, sasa leo amekuja kwenye White House, ile jumba jeupe.
Nyumba kubwa ile la kujiachia.
Na Kalapina, karibu sana. Hivi White House umewahi kufika hii?
Eh bana. Ya, nilipita tu juu kwa juu, lakini hivi studio kama hivi ndo first time, yani kwa sababu hapa yenyewe kwanza naiona bahari ujue, yani si unajua na sisi watu wa pwani basi tukishaiona bahari huwa nafsi zetu zinapoa, zinatulia, vichwa vinafanya kazi. Na
Wale, safi. Sasa karibu sana kwenye The Classic bana. Sasa sisi hapa kwenye The Classic hapa tunakuwa tunakupa heshima yako.
yeah.
Na heshima yako kwa hichi kipindi tu, wala hatujaenda extra sana. Tuna hichi kipindi tunakupa ile heshima yako kwa kile ambacho umekifanya. Sisi tunafahamu kuwa umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Unaweza ukaihesabu miaka mingapi sasa hivi?
Ni miaka mingi kiukweli,
Ile tuna professional 25.
miaka 25 labda tuseme. Yeah.
Miaka 25 sio mchezo. Kijana amekuwa, huyo ana mke, probably wengine wana mtoto amebarikiwa.
Yeah. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo sasa hiyo peke yake tunastahili kukupa heshima.
Kabisa.
Kwa mimi na Bwana Rashid, timu ikiwa imekamilika hapa tunakuwa tunafanya jambo, lakini hata tukiwa tumebaki wawili tunafanya jambo. Kwa hiyo tunakuwa tunakupigia makofi. Alright?
Yep.
So tuna clap kwa ajili yako hapa. Na najua leo umekuja na mgeni. Kalapina amekuja na mgeni leo, anaitwa Miss Stephanie.
Je.
How are you, Miss Stephanie?
I'm doing well. How are you, sir?
I'm good. We are about to start our show today. And now, what we are going to do, we are going to clap for Kalapina. And this claps means it's all about his legacy and what he achieved in the game for about 25 years now.
Awesome.
So these claps shows some respects to him. It's about the legacy, his legacy, and what He has been doing for the past 25 years in this game. So give it up for Mr. Kalapina.
Alhamdulillah.
Yeah. So Kalapina, hizi claps ni kwa ajili yako bwana, na yeah, sisi tunafurahia kuwa na wewe leo pia.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Sawa. Sasa kabla hatujaenda mbali sana, tunataka tupige wimbo mmoja. Au sio eh? Na huu wimbo unakuwa ni classic gem of the hour. So this song is going to be the classic gem of the hour number 1.
Yeah.
And leo bwana, wimbo ambao utatufungulia show yetu leo ni huu hapa. Najua wengi mnaufahamu huu na ni moja kati ya kazi zake bora kabisa na tunaita classic kabisa, inaitwa Umoja ni Nguvu.
Global. Ushaona bwana eh? CMC ambaye amezongwa na zoni tu ya bongo tu. Ni MC ambaye mtu anajua Kiswahili akimsikia kutoka Brazil, akimsikia kutoka Marekani, akimsikia kutoka China, anaenda naye sawa kwamba vitu ambavyo anavizungumza Kalapina ndio vitu ambavyo current kwenye dunia ambavyo vinaoana yani.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Lakini watu wakali wanachana na mavina, lakini mtu yani yuko hapa, ushaelewa eh? Yani focus yake hapa. Sasa tofauti yetu hivyo ni mimi nimefocus
kwenye mambo mengi,
mambo mengi ya kidunia.
Global.
Yeah.
Hapa hiyo tunaithibitisha pia kwa track yako mpya na Miss Stephanie hapa, ambao tutakuja tutaisikiliza pia hapa leo. Tutaisikiliza na tuta introduce tena hapa. Mimi nataka kujua msukumo kwanza wa track ya Umoja ni Nguvu.
Yeah.
Ilikuwa ina mjumuisho wa vitu vingi kama ambavyo umezungumza mambo ya kidunia na mambo mengine ambayo yalikuwepo pale, alafu kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa ni personal pia ambavyo ulikuwa unajaribu kuviaddress hapa eh.
Of course.
Hebu niambie, wakati inakuja the idea, nini hasa kilileta msukumo kwanza wa kuandika wimbo huu?
Umoja ni Nguvu, unajua kwanza enough respect kwanza kwa producer Dunga.
Yeah, Dunga.
Yeah.
Ambrose.
Ambrose Dunga. Unajua Ambrose Dunga ni mwana wa wana. Producer afu mshikaji wa wasanii. Lakini mimi back in the days Dunga kuwa mwanangu je, mdogo wake Shaki mimi ndo alikuwa producer wangu.
Shaki, yeah.
Na hata kwenye albamu yangu Kufa Kupona Shaki amefanya almost track 5 au 6. Umeona Dunga nilikuwa namsikia tu, lakini baadaye tukaja kujuana na Dunga, tukaja kwenda sawa na Dunga, naye alikuwa ananisikia kupitia mdogo wake.
Aha.
Yeah, lakini Umoja ni Nguvu tunafanya. Kwanza nilikuwa nimetoka kupata msiba wa marehemu mamangu, Mungu amlaze mahali pema.
Amen, pole pole sana. Yeah.
Alafu nimekutana na Dunga muda ambao sasa kwanza hiyo 2006 naweza kusema kibongo bongo ndio ilikuwa mwaka ambao game ilikuwa iko juu sana.
Yes.
Yaani na mwaka huo nadhani ndio miaka ya Pac na Biggie kama sikosei, pia game ilikuwa iko juu sana Marekani.
2006.
96.
96.
Marekani za kibongo bongo 2006 game ya rap ilikuwa iko juu sana.
Yeah, sure.
Yeah, kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana.
Of course, yeah.
Wa MC na watu walikuwa wanaachia kazi za kwenda. Kwa hiyo Umoja ni Nguvu niliamua kutoka sasa kiheshima, kwamba mtu mzima naweka kete afu nataka ikakae namba 1 pale. Alafu sijaimba tu vitu vya kuparipari, nimeimba vitu ambavyo vinaigusa jamii, vinagusa watu, vinanigusa hata mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Na huo ndo msukumo ambao ulinipelekea kufanya Umoja ni Nguvu. Nikaingia 41 Records pale. Na Dunga alichangia sana kiukweli. Akana bwana ujue da tushapita sana kwenye matempo kukimbiza kimbiza. Ushanielewa bwana eh? Mimi nataka sasa hivi to bounce. Ma conscious yako wewe una rap, lakini mtu bounce kwanza. Ushanielewa eh? Tusikimbie, tu bounce kwanza. Uoneshe watu michano.
Yeah.
Yeah.
Ufundi.
Ufundi. Kwa Dunga akapiga hilo bounce kama unasikia, na kilikuwa kitu kigeni kwangu kwa sababu watu wamenizoea kwenye midundo ya kukimbia kimbia. Ushanielewa bwana eh? Sasa Dunga kataka tu bounce, kuweza kushika club, kuweza kushika sehemu ambazo hatujawahi kushika kabla. Yeah.
Kwa hiyo the target ilikuwa iko hapo.
Target wa kuweza kushika sehemu zote.
Sehemu za starehe.
Yeah.
Oh, yeah.
Do the conscious, lakini club likipigwa watu
Hapa Kufa Kupona ilikuwa ishatoka hapa, si ndio?
Kufa Kupona bamu ishatoka.
Ishatoka. Kwa hiyo na Kufa Kupona kama ambavyo jina lilivyokuwa, ilikuwa ni album ambayo imebeba vitu vingi sana. Kwa hiyo ulikuwa Unazungumza kwa hasira mle ndani.
Yeah. Alafu ndo tunatoka, unajua, unataka unatafuta unique kwanza, uwe tofauti. Sasa umoja ni nguvu, tayari tushafanya mapambano ya mstari wa mbele, unaona tushapambana sana. Umoja ni nguvu, tunaonesha ukubwa sasa. Ilikuwa kuonesha ukubwa wa rap, huyo mtu mkubwa kiasi gani.
Hapa
Na ilienda namba 1 na kama sikosei radio zote za kibongo bongo. Yeah.
Hapa lakini hapo mzee Pina hapo unajua hapo namba 1 walikuwa wanapiga kwangu sana hapo unajua hapo.
Yaani kwako kiukweli kwako ilikuwa namba 1 miezi kama mitatu sijui.
Hapo wengine huku kidogo
Watu wanasuasua.
Wanachechemea chechemea.
Wanachechemea. Bongo Flava yenyewe kai namba 1 hapo.
Blaza.
Sio kwa blaza. Kipindi magoma anatoka yani. Bongo Flava zinasubiri kwenye top 10.
Hii ngoma
ina maana hip hop ilikuwa iko juu.
Of course.
Lakini sasa hivi ukiangalia ma top 10 ngoma za hip hop unazitafuta mzee. Lakini ndo tunarudi ndo tu sababu sisi ndo tunaweza kufanya mambo, ndio maana tumerudi tena.
Safi.
Yes.
Hii ngoma ukisikiliza vizuri kuna sehemu unasema kwamba umesema kwamba wasanii wengi ni matapeli. Punchline moja matata kweli kweli.
Wasanii wanauza sura, si tunauza.
No. Hiyo line ilikuwa nasema maisha ya ukweli wasanii wengi ni matapeli. Alafu kuna maneno pale chini
kama Beka Mgwalu unamsema kweli. Okay. Wasanii ni matapeli kwa sababu hawaishi kwenye uhalisia. Yeah. Hawawasilishi uhalisia. Ushaelewa bwana? Sasa Pina ni yeye, yani Pina unapomsikia, unapomuona na anachorap, hizo ndo fikra zake na ndio yuko hivyo na anasimamia kwenye misimamo yake.
Hiyo ilikuwa moja ya ugomvi wako mkubwa sana na wasanii mbalimbali.
Yeah, of course.
Yeah.
Of course.
Of course, hata sio kuimba hata na kurap yeye kwa sababu
Kwa sababu mimi na keep it real. Na nawakilisha is fake.
Yeah.
Nilivyo ndo nilivyo. Yeah. Siwezi kuigiza mzee kwamba nilivyo ndivyo sivyo, hapana.
Okay.
Kitu sikipendi, sikipendi, kitu napenda napenda. Na mizuka na hisia, yani ndio niko hivyo, yani siwezi kufake. Ndio maana kwamba wasanii wengi ni matapeli kwa sababu mtu anaweza akazungumza hivi lakini kiuhalisia hayuko hivyo. Asa Pina anazungumza vitu ambavyo yeye mwenyewe kwanza na relate navyo.
Yeah.
Ndio yuko hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Ndani yake ukiachana na hiyo line bado sasa nadhani ilikuwa ni kipindi cha mpito pia ambacho bado watu walikuwa wanaendelea kukutazama kama ni mtu hatari.
Yes.
Walikuwa wanakutazama kama mtu hatari, mtu wa vurugu sana, mtu ambaye huambiliki, unajua, na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na katika kuthibitisha hiyo sasa humu ni kama ulikuwa pia unajaribu kusafisha hiyo njia.
Exactly kabisa. Exactly kabisa.
Yeah. Kuna line unasema hawataki nifanye rap.
Rap
ndio imeweka jina langu kwenye map ya dunia. Dunia nzima nanisikia.
Mapinduzi kazi ngumu, wengi wanayakimbia. Tuliobaki kwa dhati tumekamia, njia ngumu tuliopitia toka tunakaa kwenye magogo, tofauti na sasa nafuu
ipo kidogo.
Kwa sababu kweli tumetoka street, tumetoka maskani, tukakaa tu maskani mzee. Kikosi cha Mzinga ni maskani.
Yeah.
Street kwenye magogo tumekaa kweli, sio maigizo. Lakini hapo kuna nafuu sasa, tuna studio, maisha yanaenda, tunatengeneza pesa, unaona bwana, tunauza merchandise, tunafanya matamasha. Kwa tunashukuru Mungu tulipotoka na tulipokuwa kipindi hicho kulikuwa kuna nafuu. Kulikuwa kuna nafuu. Kwa hiyo hizo lines zilikuwa zinawasilisha kwa bwana da kufa kupona watu wameaso. Lakini sasa hivi kidogo kuna nafuu kidogo, hata ghetto kuku wanachinjwa, ng'ombe anaweza akachinjwa, mbuzi anaweza akachinjwa vile vile. You know what I mean?
I got you, brother.
Yes.
Sawa. So hawataki nifanye rap.
Rap ndio imeweka jina langu propaganda zile maugomvi nini.
kwenye
Magazeti mpaka anaandika sio Pina sio peleka posta sio kina Mr Blue. Yani mradi nionekane ni mtu wa sharishari, lakini kwenye rap usizungumziwi, siwekwi. Lakini nawekwa tu kwenye shari, kwenye mavurugu ambayo yapo na ambayo hayapo.
Yeah.
Kuna vitu vipo lakini vitu vingi vilikuwa exaggerate, vinakuzwa kuzwa. Ndio hapo nawaambia bwana hawataki nifanye rap. Yani mimi kabla sijakuwa kwenye rap sikuwa nikiitwa hivyo mshari mshari, sikuwa nikinasabishwa na mavurugu mavurugu. Kwa tu conscious brother, watu wanani respect na mimi na respect watu, lakini kutia kete kwenye game ile serious ndio haya mambo sasa yameibuka.
Sasa mbona hivi? Mbona back in the days ilikuwa hivi?
Haikuwa hivi. Kuna nini hapa?
Kuna nini hapa? Haina maana hii kitu mimi nilikuwemo watu hawataki nifanye.
Okay.
Watu wanapenda tu kumuona tu Pina mchizi wa mtatu. Lakini labda Pina na get fame, Pina anajulikana, Pina be somebody, watu walikuwa hawapendi. Ndio naambia bwana hawataki nifanye rap. Rap ndio imeweka jina langu kwenye map ya dunia inanijua kwa sababu ya rap.
Jina langu kwenye map ya dunia.
So
Yeah.
Au labda
vurugu, so vurugu, so vurugu.
isije kaa ulishakutana na mtu labda ukambananisha kwenye kona, rafiki yangu presenter na nini kipindi kile.
Ni vitu vipo kwa sababu sasa watu wanaweka obstacle, umeona, unataka uifikie jamii. Unaona, lakini kuna vikwazo sasa havitaki ufike kwa jamii. Umeona, kwa sababu game ilikuwa watu wanataka kuwa na monopoly. Umeona, wana watu wao, wana wasanii wao, kuanzia studios, kuanzia presenters, kuanzia promoters. Yaani ni ki territory fulani tumejiwekea. Kwa hiyo unapokuja mtu mpya na vision zako na mitazamo yako na falsafa zako, ai bwana huyu nani? Ayu bwana mzushi, bwana mtata, huyu da. Huyu bwana mtupeni bwana, huyu bwana msimpe mchongo. Ndio hizo yani.
Yeah. Nini kilisababisha watu wakawa wanaipinga rap yani kwa nguvu zote kiasi kile? Siku moja nilizungumza na Master J and according to my research ambayo nilifanya mwenyewe na nikagundua, uliwahi kufanyika mkutano ambao ulikuwa ni mahsusi kwa kuiua rap, au sio?
Yeah. Yeah. Je.
Eh?
Exactly kabisa, exactly.
Kwamba yeah, let us kill this rap game hapa, yeah, isiwepo, and this Pina guy must be controlled na nini, but it wasn't only you, walikuwa na watu wengine wengine, eh?
Isiwepo. Yeah. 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 Ni exactly kabisa.
Yes. Master J nilimbana hapa akakiri, akasema kwamba ni kweli hiyo meeting ilifanyika.
Yeah.
Sikutaka sikumtajia watu wengine, ila I knew exactly kwamba Master J, yeah, Master J was in the meeting, au sio?
Kulikuwa kuna fulani alikuwepo. Yeah.
Eh. Sasa Master J anasema kwanza ilikuwa inaonekana mlikuwa mko very political, mmekaa kisiasa kisiasa. Alafu pili ilionekana kwamba mtaleta shari shari hizo na nini. Maybe wewe unaweza ukawa unajua exactly what happened, eh? Katika ile nani na unafahamu kuhusiana na hiyo meeting.
Yani mimi actually najua kwamba ndio maana niko na rap hivyo vitu kwa sababu najua kulikuwa kuna vitu vingi vinaendelea nje ya kamera, behind the scene naweza kusema. Katika kwa namna moja ama nyingine ndo zile mimi hao watu nataja Master J nani P-Funk ni watu ambao nimeishi nao, ma homeboys kabisa.
Yeah.
Tuna hang out back in the days hata kabla game yenyewe haijaanza kukua hadi inaanza kukua. Kwa hiyo tuna watu tunafahamiana. Kwa hiyo kuanzia kwenye production wise watu walikuwa wanatengeneza kwamba hii rap, yani hardcore rap, yani conscious rap, haiwezi kuuzika. Ushanielewa? Yeah. Haiwezi kuuzika. Kwa hiyo zikawa zinatafutwa rap fulani ambazo za kuentertain entertain. Umeona eh?
Soft.
Za kuentertain entertain hizi. Ushanielewa bwana eh? Vitu fulani loko loko tu.
La kulainisha lainisha.
Vitu fulani loko loko.
Yeah.
Lakini sasa wale talented ma freestyler, ma conscious watu wakawa wanakubali hivyo vitu, wanapenda na wanasikiliza wao kama wao. Mtu akikaa anasikiliza mangoma kweli na anampagawisha, lakini sasa kuweza kuyasupport labda yaende mbele zaidi ndio tatizo lilikuwa linakuja hapo. Ushaona? Na ni vitu ambavyo hata mshirika wangu Hashim Dogo Mwenda Wazimu alikaa nje ya uwanja mapema sana kwa situation kama hizi, alikuwa hawezi kuziface. Na alikuwa analalamika bwana, unajua miayusho kama hii bwana, bwana miayusho inabidi tukomae nayo sasa.
Ah.
Sasa tusipokomaa sisi, nani atabadilisha hii situation?
Yeah.
Ushaelewa bwana? Sasa hizo mazingira ndio mara mabifu yanatokea, kwa sababu zote hizo ni mazingira za kwamba sisi tunatetea utamaduni, culture, tuna keep it real.
Yeah.
Kwa sababu hata kwenye free, hata element tu ya freestyle si ndo tuliintroduce sana mimi na Hashim, kiukweli.
Of course, of course. Hilo salute sana.
Tumesafiri kutoka hapa tunakwenda Tanga 99 nakumbuka, na P-Funk, mimi, Hashim tunakwenda kwa Nigga J kabla Professor J.
Yuko Tanga na anaishi Tanga, anafanya kazi Tanga. Sisi tuna freestyle mimi na Hashim kutoka Dar es Salaam hapa hadi tunafika Tanga kwenye gari.
Acha bwana.
Wallahi na hapa. Unajua wakati mmoja anapiga watu wanachana. Tumefika kule Profesa Jay hadi anakuwa mnyonge, si unajua bwana jamaa wanatembea muda wote, si unajua yani si unajua zile.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza mazingira fulani kama watu fulani wataka sifa, wajuaji, si unajua yani ile. Sasa mwenzangu mwenda wazimu akawa vile vitu kiukweli alikuwa hayuko willing kukabiliana navyo. Kwa sababu hivi vitu bwana, sasa tutajikuta tunafanya mambo mengine ambayo hayafai, sababu mtu utamwona anakukwamisha, huwezi kukubali kukwamishwa. Sasa na mimi nikabidi mimi niseme bwana, mimi as a spiritual leader kikosi cha Mizinga, nikiona kigaga mtu anaweka kwenye issue inabidi tukitoe kwa kigaga, nikiona mtu anaweka obstacle kwenye njia inabidi tumtoe ili mfereji uweze kuendelea. Ndio sasa wanakuta hizo bwana kamzingua sio mtu fulani. Huyo mtu azinguliwi tu out of nowhere. Ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa anataka kizuizi.
Yeah.
Ana block mchongo.
Anazuia mipango yetu sisi, movement zetu.
Okay.
Yeah, ndio maana kama mapinduzi kazi ngumu.
Wengi wameyakimbia.
This is not easy.
Sasa Kalapina inawezekana labda hizo njia hizo zilizokuwa wanatumia zilikuwa njia zinatumia nguvu kubwa.
Ilikuwa ash.
Convincing power, kwa sababu tunapeleka ngoma, mimi mwenyewe napeleka ngoma radio ujue.
Yeah.
Atume mtoto dukani, Jabiri anajua napeleka mimi mwenyewe ngoma radio, nasimamia.
Wewe
Yeah.
Kuna mbona wana rap hata waimba mayenu, yani kina nini?
Hata waimba mayeno, mnacho rap kina nini, mmekosa umakini hip hop.
Sasa picha ambayo ilikuwa imejengeka kwamba Kalapina kama amewadharau waimba mayenu wakati hawa ni wenzetu tu vile vile.
Yani waimba mayenu ni kwa nimewapa big up, yani sijawadharau. Yani
Wanakubaliana Rashidi na Kalapina?
alikuwa kawaua bwana.
Rap mbona na rap hata waimba, yani mna rapping zipo za aina mbalimbali, lakini zinawakilisha nini hizo rap?
Yeah.
Ushaelewa bwana?
Oh yeah.
Yeah.
Zinawakilisha nini? Zinawakilisha uhalisia, zinawakilisha mtaa. Ushaelewa bwana? Zinawakilisha hali halisi ya maisha ambayo tunaishi. Ushaelewa bwana? Ndio maana sasa nakwambia ku rap kina nani wewe unamjua Che Jaba ni marapa wakali, lakini wana rap mayenu. Chana Che Jaba mimi nilikuwa namwandikia Mkongo.
Yeah.
Nilikuwa namwandikia zile rapping zake.
Yeah.
Ushaelewa bwana?
Yeah.
Wana rap vibaya sana. Bila kumpasi wewe nimekutajia wa marehemu Pepe Kalle.
Bila kumpasi hatari kabisa.
Jamaa alikuwa na rapper mbaya sana. Lakini kwenye mayenu sio kwenye ana rap kwa kuwakilisha hip hop. Sio ndio hicho nilichokuwa najaribu kumaanisha.
Alright.
Ku rap mbona na rap hata waimba mayeno mnacho rap kina nini?
Okay, kwa hiyo ukuwa umewasagia.
Sijawasagia. Ni kwamba rapping zenu sasa zina kwa sababu amrap vitu vyenye umakini, mwakilishi mtaa vinakuwa vitofautiani na za marapa wa mayenu, kwa sababu marapa wa mayenu nini ni flavor tu.
Yeah. Yeah.
Yani flavor tu, lakini ukitaka kusikia jamaa na rap nini huyu mtu wa mayenu huwezi kupata maana yote, wenyewe ni flavor tu.
Yeah.
So
Ah, okay.
Yeah. Lakini ana rap vizuri, yani rap yake kali, lakini flavor mwisho wa siku ni kama umekula Big G tu imeisha. Ilikuwa flavor Big G na una gain nini kwenye Big G?
okay, hebu tuelezee hapo kitu moja. Hapo kipindi kile ulikuwa unazungumzia wakina nani marapa, kwa sababu kipindi kile hamkuwa wengi sana, wachache walikuwa ni wakali.
Marapa walikuwa wengi na unajua
Marapa alikuwa wengi Rashidi.
No, yani ngoja nisikilize.
mziki wetu ni mziki wa bragging.
Sawa, of course.
Unajua mziki wa majivuno.
Sawa.
Yeah.
Wewe ulikuwa unawalenga kina nani hasa ambao walikuwa na rap miyeyusho?
Wasanii wa era ambao tulikuwemo kipindi hicho, ushaelewa bwana, wengi tu. Na huu wimbo wakati una mambo mengi, kwa sababu huu wimbo vile vile ni katika nyimbo ambazo wakati tunahasimiana na N2N, na kilikuwa ni kijembe kimojawapo, ndio maana tunaenda kwa Dunga, sababu ilikuwa hii na ipo bila madawa. Lakini vijembe vyetu unajua ukiviangalia vijakwenda ile kama watu wamezunguka hivi. Lakini tulikuwa vijembe kwa sababu wao walikuwa wamepiga kipindi kile ni mchizi wangu, wakapiga wakapiga
Ah, kwa hiyo hii
Kumbe jibu tayari lipo hapo.
watu wezi.
Kumbe jibu tayari lipo.
Wakapiga watu wezi. Ushanielewa, na sisi tukapiga ipo bila madawa.
kwa hiyo hii ilikuwa shoti kwa Nako hiyo.
Wanako ile.
Tukaja tukapiga umoja ni nguvu. Sasa ndio wao kaenda kupiga msela mi mchizi wangu, yani kwamba nao wanatagi vile vile, sijajua yani. Sasa umoja ni nguvu. Msanielewa.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa hiyo okay, now we get it. Sasa kumbe ilikuwa shoti ilikuwa inaenda kwa wajamaa.
Kashatupa jibu kwamba target ya washikaji.
Yeah.
Na wengine.
Na wengine na wengine.
Wengine.
Sawa. Line inasema wahuni na mabitozi milele hatupendani. Chagua upande au sio bana?
Kamfuasi hakuingia ngomani, kilichojiweka rehani.
Kamfuasi au ingia ngomani, ushindane na kikosi kilichojiwekwa rehani. Hapo hapo tayari tushawajua hawa jamaa N2N walikuwemo.
Yes. Yeah. Yeah.
Nikirudia interview tulifanya na Mwana FA, anasema nafikiri wakati huo hamkuwa na shida na wao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo siku moja mlikutana Slipway.
Yeah.
Na hayo ndo maeneo ambayo ona mzee wetu
Maeneo yetu yani territory zetu hizo.
umefanya sana vurugu.
Viwanja vya kujidai hivyo.
Mwana FA akakuuliza bwana, sasa wewe unasema kwamba wewe ngoma ngumu au baba, sisi mabitozi tumekuja kutafuta watoto, Kalapina umekuja kutafuta nini huku kama sio kuja kupiga watu? Mwana FA akasema alikutania that time wewe kama wahuni na mabitozi.
Sasa unajua sisi kwanza Slipway kiukweli, yani mabitozi ndo kama walikuja kupashtukia baadaye.
Yeah. Nyinyi ndo mlianza.
Yani sisi ndo wenyewe kwa sababu ilikuwa ni sehemu yetu, territory ya kukaa tuna freestyle nini, dichi kule, usione bwana.
Inatoka Koko.
Kutoka Koko tunamalizia Slipway.
Yeah.
Okay.
Dichi kule, na hata kipindi hicho kwa wazungu tu, labda wamanga wazungu, wabongo diplomats. Ushaelewa bana. Sasa wabongo kajemba nani tena kama ndo ameweza kupasunukia, ndio tunajua ile kama mtu Slipway hizo unajua ndio mavurugu mechi na wakanaanzia hapo hapo.
Yeah.
Lakini ilikuwa ni territory yetu, tunakutana nakumbuka kina Imamu Abbas, hata Marehemu Salu, ushaelewa bana, Hashim, kina Baraka MC mwenye roho saba za paka, Marehemu Steve nani kutoka kundi la kina Marehemu Steve B. Tunakutana kule Slipway mwisho kabisa kule kwenye maji kabisa kule. Ni saifa tu mzee, napigwa michano lele Jumapili, lazima utukute, lazima utukute. Sasa wasanii wako wanashtuka bwana, kama ndio chimbo la wasanii, si unajua ile Slipway chimbo la wasanii bwana. Chimbo la maproducer. Sasa maproducer nao kwa sababu mtu kama kina pia kina Master J, Slipway wao watoto wa Masaki. Kama sebule ni kwao.
Yeah.
Ushaelewa, mimi Slipway nilikuwa nafanya kazi pale, nilikuwa nauza vitabu pale, nilikuwa na ofisi pale. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo langu.
Okay.
Kwa hiyo wana wakiibuka pale wananibukia maskani, mimi nauza vitabu na bata linaendelea hapo hapo.
Okay.
Watu wanaanza kuvesha hapo hapo, mitungi inaendelea, misosi nini, bebe zimeguswa nini. Kwa hiyo Slipway kwanza kupata jina kivyo, ilikuwa ni chimbo la wasanii. Watu nao wanajua ukienda Slipway utakutana na wasanii kibao kibao. Kwa hiyo sasa nao wasanii wengine nao wako wasi, unajua sasa unajua mchongo sasa. Sasa wanakuja kuuza sura chukue baby, unajua.
Lakini mkawa mnawafanya sasa, yani baadaye wasanii walikuwa wakiwaona nyinyi wanakuwa uncomfortable, wanaona kwamba
Wako comfortable kama hiyo FA anakwambia.
sasa kwa sababu FA alikuwa hip hop, au sio? FA si hip hop, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanajistukia kabisa, wanaona jamaa hao wanakuja
Sasa wenyewe mtu ndio propaganda tu. Ushaelewa bwana? Kwa sababu kina TID hao wadogo zetu, si ndio chimbo lao Slipway. TID anapata kesi, anakwenda magereza Slipway, na mimi nipo tukio naliona hivi. Ushaelewa bwana? Pabu mule Slipway. Umeshaelewa?
Yeah.
Kina Duli hao Slipway mitaa yao, na tunakutana bwana bro, vipi fresh na gani poa. Bwana Duli naona vitu vya Ilala kuna vitu vikali. Kamkubwa si unajua. Sisi tuko hivi bwana Ama noma bwana, sisi tuko gizani. Sisi watu wa magizani gizani tu. Ukiibuka kwenye mwanga mara moja hata kama umedaka kitu giza.
Okay.
Unasikia bwana jamaa wapo hapa. Wapo mosi waoni.
All right. Sawa. Ladies and gentlemen, tulikuwa tunaitazama Classic Jam of the Hour number 1 ambayo ilikuwa ni ngoma ya
Umoja ni nguvu.
Umoja ni Nguvu.
Yeah.
Sasa Kalapina, unajua tumehama, tuko kwenye saa ya pili sasa hivi.
Yep.
Au sio? Ndo masaa anaondoka. Ndio maana nakwambia mimi na wewe tunaweza tukapiga hata episode 100 hapa.
Azishan.
Yes, taratibu. Sasa ninacheza Classic Jam of the Hour number 2. Leo tutakuwa na classics zote tatu, au sio?
Yep.
Yes, Classic Jam of the Hour number 2 bwana, nitacheza wimbo huu ambao unaweza ukawa ni wimbo unatuelezea vitu vingi sana. Na ningependa pia wasikilizaji wasikilize. Na kitu ambacho msikilizaji ilikuwa naomba ukizingatie sana, kuna kitu ambacho tulikizungumza kwenye mtandao na watu wakapiga kura, watu zaidi ya 400, almost 500 nadhani wameshafika sasa hivi, kuhusiana na Kalapina na vina, upangaji wa vina, na tukasema Kalapina ni moja kati ya MCs ambao wana uwezo mkubwa sana wa kupanga vina. So humu kila wimbo ambao unaupiga wewe jaribu kusikiliza midondoko na yes, na sikiliza vina namna ambavyo pia vimekuwa vinapangika. Kuna mtu mmoja alicomment hapa, nadhani jina lake ni moja kati ya washikaji zangu, sijakumbuka nani, nitaangalia vizuri. Alisema kuwa okay, sawa, ni mtangazaji Bizo Fresh. Shout out to Bizo Fresh bwana, ambaye yuko kanda ya Ziwa nafikiri sasa hivi, somewhere.
Shinyanga bana.
Yeah, yuko Shinyanga.
Yeah.
Yeah. Bizo Fresh alisema, alikupa shout out kwanza. Shout out kwake pia.
Yeah.
Bizo Fresh akasema Kalapina ana uwezo wa kutengeneza vina Katika baa zote 16 ambazo anaweza kudondosha, moja kati ya vitu ambavyo kwake mwenyewe anaona kwamba anastahili kukupa heshima yako pia.
Enough respect before Shizo.
Yeah.
Yeah.
So hii inaitwa Hasira.
Yeah.
Unaikumbuka?
Naikumbuka sana.
Okay. Let's listen to Hasira, sikiliza maneno, lakini pia usisahau kusikiliza ufundi humo ndani pia.
Yeah.
Kuna mbona wana rap hata waimba mayenu, yani kina nini?
Hata waimba mayeno, mnacho rap kina nini? Mmekosa umakini hip hop.
Sasa picha ambayo ilikuwa imejengeka kwamba Kalapina kama amewadharau waimba mayenu wakati hawa ni wenzetu tu vile vile.
Yani waimba mayenu ni kwa nimewapa big up, yani sijawadharau.
Wanakubaliana Rashidi na Kalapina?
Alikuwa kawaua bwana.
Rap mbona na rap hata waimba, yani mna rapping zipo za aina mbalimbali, lakini zinawakilisha nini hizo rap?
Yeah.
Ushaelewa bwana?
Yeah.
Yeah.
Zinawakilisha nini? Zinawakilisha uhalisia, zinawakilisha mtaa. Ushaelewa bwana? Zinawakilisha hali halisi ya maisha ambayo tunaishi. Ushaelewa bwana? Ndio maana sasa nakwambia ku rap kina nani wewe unamjua Che Jaba ni marapa wakali, lakini wana rap mayenu. Tena Che Jaba mimi nilikuwa namwandikia Mkongo.
Yeah.
Nilikuwa namwandikia zile rapping zake.
Yeah.
Ushaelewa bwana?
Yeah.
Wana rap vibaya sana. Bila kumpasi wewe nimekutajia wa marehemu Pepe Kalle.
Bila kumpasi hatari kabisa.
Jamani alikuwa na rapper mbaya sana. Lakini kwenye mayenu sio kwenye ana rap kwa kuwakilisha hip hop. Sio ndio hicho nilichokuwa najaribu kumaanisha.
Alright.
Ku rap mbona na rap hata waimba mayeno mnacho rap kina nini?
Okay, kwa hiyo ukuwa umewasagia.
Sijawasagia. Ni kwamba rapping zenu sasa zinakuwa kwa sababu amrap vitu vyenye umakini, mwakilishi mtaa vinakuwa vitofautiani na za marapa wa mayeno, kwa sababu marapa wa mayeno ninyi ni flavor tu.
Yeah. Yeah.
Baka watu yani flavor flavor tu, lakini ukitaka kusikia jamaa na rap nini huyu mtu wa mayeno huwezi kupata maana yote, wenyewe ni flavor tu.
Yeah. Ah, okay.
Yeah. Lakini ana rap vizuri, yani rap yake kali, lakini flavor mwisho wa siku ni kama umekula Big G tu imeisha. Ilikuwa flavor Big G na una gain nini kwenye Big G?
Sasa okay, hebu tuelezee hapo kitu moja. Hapo kipindi kile ulikuwa unazungumzia wakina nani marapa, kwa sababu kipindi kile hamkuwa wengi sana, wachache walikuwa ni wakali.
Marapa walikuwa wengi.
Marapa walikuwa wengi, Rashidi.
No, yani ngoja nisikilize.
Unajua muziki wetu ni muziki wa bragging.
Sawa, of course.
Unajua muziki wa majivuno.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Wao walikuwa wanawalenga kina nani hasa ambao walikuwa wana rap miyeyusho?
Wasanii wa era ambao tulikuwemo kipindi hicho, ushaelewa bwana? Wengi tu. Na huu wimbo wakati una mambo mengi, kwa sababu huu wimbo vile vile ni katika nyimbo ambazo wakati tunahasimiana na N2N, na kilikuwa ni kijembe kimojawapo, ndio maana tunaenda kwa Dunga, sababu ilikuwa hii na ipo bila madawa. Lakini vijembe vyetu unajua ukiviangalia vijakwenda ile kama watu wamezunguka hivi. Lakini tulikuwa vijembe kwa sababu wao walikuwa wamepiga kipindi kile ni mchizi wangu, wakapiga
Ah, kwa hiyo
Kumbe nyinyi tayari lipo hapo.
wakapiga watu wezi.
Kumbe nyinyi tayari lipo.
ilikuwa
Wakapiga watu wezi. Ushaelewa, na sisi tukapiga ipo bila madawa.
kwa hiyo hii ilikuwa shoti kwa Nako hiyo.
Wanako ile.
Tukaja tukapiga umoja ni nguvu. Sasa ndio wao wakaenda kupiga msela mi mchizi wangu, yani kwamba nao wanatagi vile vile, sitajua yani. Sasa umoja ni nguvu. Mshaelewa.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa hiyo okay, now we get it sasa. Kumbe ilikuwa shoti ilikuwa inaenda kwa jamaa.
Kashatupa jibu kwamba watarget washikaji.
Yeah.
Na wengine.
Na wengine na wengine.
Wengine.
Sawa. Line inasema wahuni na mabitozi milele hatupendani. Chagua upande au sio bana?
Kamfuasi afu ingia ngomani kilichojiweka rehani.
Kamfuasi au ingia ngomani, ushindane na kikosi kilichojiwekwa rehani. Hapo hapo tayari tushawajua hawa jamaa, N2N walikuwemo.
Yes. Yeah. Yeah.
Nikirudia interview tulifanya na Mwana FA, anasema nafikiri wakati huo hamkuwa na shida na wao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo siku moja mlikutana Slipway. Na hayo ndo maeneo ambayo ona mzee wetu
Yeah. Maeneo yetu yani territory zetu hizo.
umefanya sana vurugu.
Viwanja vya kujidai hivyo.
Mwana FA akakuuliza bwana, sasa wewe unasema kwamba wewe ngoma ngumu au baba, sisi mabitozi tumekuja kutafuta watoto, Kalapina umekuja kutafuta nini huku kama sio kuja kupiga watu? Mwana FA akasema alikutania that time wewe kama wahuni na mabitozi.
Sasa unajua sisi kwanza Slipway kiukweli, yani mabitozi ndo kama walikuja kupashtukia baadaye.
Yeah. Nyinyi ndo mlianza.
Yani sisi ndo wenyewe kwa sababu ilikuwa ni sehemu yetu territory ya kukaa tuna freestyle nini bichi kule, usione bwana.
Inatoka Koko.
Kutoka Koko tunamalizia Slipway.
Yeah.
Okay.
Bichi kule, na hata kipindi hicho kwa wazungu tu, labda wamanga wazungu wabongo Diplomats. Ushaelewa bana. Sasa wabongo kajemba nani tena kama ndo ameweza kupasunukia, ndio tunajua ile kama mtu Slipway, unajua ndio mavurugu meshi na wakanaanzia hapo hapo. Lakini ilikuwa ni territory yetu, tunakutana nakumbuka kina Imamu Abbas. Hata Marehemu Salu, ushaelewa bana, Hashim, kina Baraka MC mwenye roho saba za paka, Marehemu Steve, nani kutoka kundi la kina Marehemu Steve B. Tunakutana kule Slipway mwisho kabisa kule kwenye maji kabisa kule. Ni saifa tu mzee, inapigwa michano lele Jumapili, lazima utukute. Lazima utukute. Sasa wasanii wako wanashtuka bwana, kama ndio chimbo la wasanii, si unajua ile Slipway chimbo la wasanii bwana. Chimbo la maproducer. Sasa maproducer nao kwa sababu mtu kama kina pia kina Master J, Slipway wao watoto Masaki. Kama sebule ni kwao.
Yeah.
Ushaelewa, mimi Slipway nilikuwa nafanya kazi pale, nilikuwa nauza vitabu pale, nilikuwa na ofisi pale. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo langu. Kwa hiyo wana wakiibuka pale wananibukia maskani, mimi nauza vitabu na bata linaendelea hapo hapo.
Okay.
Watu wanaanza kuvesha hapo hapo, mitungi inaendelea, misosi nini, bebe zimeguswa nini. Kwa hiyo Slipway kwanza kupata jina kivyo, ilikuwa ni chimbo la wasanii. Watu nao wanajua ukienda Slipway utakutana na wasanii kibao kibao. Kwa hiyo sasa nao wasanii wengine nao wako wasi, unajua sasa unajua mchongo sasa. Sasa wanakuja kuuza sura chukue baby, unajua.
Lakini mkawa mnawafanya sasa, yani baadaye wasanii walikuwa wakiwaona nyinyi wanakuwa uncomfortable, wanaona kwamba
Wako comfortable kama hiyo FA anakwambia.
Sasa kwa sababu FA alikuwa hip hop. Au sio? FA si hip hop, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanajistukia kabisa, wanaona jamaa hao wanakuja
Sasa wenyewe mtu ndio propaganda tu. Ushaelewa bwana? Kwa sababu kina TID hao wadogo zetu, si ndio chimbo lao Slipway. TID anapata kesi, anakwenda magereza Slipway, na mimi nipo tukio naliona hivi. Ushaelewa bwana? Pabu mule Slipway. Umeshaelewa?
Yeah.
Kina Duli hao Slipway mitaa yao, na tunakutana bwana bro, vipi fresh na megani poa. Bwana Duli naona vitoto vya Ilala kuna vitu vikali. Ah, kamkubwa si unajua. Sisi tuko hivi bwana. Ama noma bwana, sisi tuko gizani. Sisi watu wa magizani gizani tu. Ukiibuka kwenye monga mara moja hata kama umedaka kitu giza.
Okay.
Unasikia bwana jamaa wapo hapa. Wapo mosi waoni.
All right. Sawa. Ladies and gentlemen, tulikuwa tunaitazama Classic Jam of the Hour number 1 ambayo ilikuwa ni ngoma ya
Umoja ni Nguvu.
Umoja ni Nguvu. Sasa Kalapina, unajua tumehama, tuko kwenye saa ya pili sasa hivi.
Yep.
Au sio? Ndo masaa anaondoka. Ndo maana kwambia mimi na wewe tunaweza tukapiga hata episode 100 hapa.
Azishan.
Yes, taratibu. Sasa ninacheza Classic Jam of the Hour number 2. Leo tutakuwa na classics zote tatu, au sio?
Yep.
Yes, Classic Jam of the Hour number 2 bwana, nitacheza wimbo huu ambao unaweza ukawa ni wimbo unatuelezea vitu vingi sana. Na ningependa pia wasikilizaji wasikilize. Na kitu ambacho msikilizaji ilikuwa naomba ukizingatie sana, kuna kitu ambacho tulikizungumza kwenye mtandao na watu wakapiga kura, watu zaidi ya 400, almost 500 nadhani wameshafika sasa hivi, kuhusiana na Kalapina na vina, upangaji wa vina, na tukasema Kalapina ni moja kati ya MCs ambao wana uwezo mkubwa sana wa kupanga vina. So humu kila wimbo ambao unaupiga wewe jaribu kusikiliza midondoko na yes, na sikiliza vina namna ambavyo pia vimekuwa vinapangika. Kuna mtu mmoja alicomment hapa, nadhani jina lake ni moja kati ya washikaji zangu, sijakumbuka nani, nitaangalia vizuri. Alisema kuwa okay, sawa, ni mtangazaji Bizo Fresh. Shout out to Bizo Fresh bwana, ambaye yuko kanda ya Ziwa nafikiri sasa hivi, somewhere Yeah, yuko Shinyanga.
Shinyanga bwana.
Yeah. Bizo Fresh alisema, alikupa shout out kwanza. Shout out kwake pia. Bizo Fresh akasema Kalapina ana uwezo wa kutengeneza vina katika baa zote 16 ambazo anaweza kudondosha. Moja kati ya vitu ambavyo kwake mwenyewe anaona kwamba anastahili kukupa heshima yako pia.
Enough respect before Shizo.
Yeah. So hii inaitwa Hasira.
Yeah.
Unaikumbuka?
Naikumbuka sana.
Okay. Let's let to Hasira, sikiliza maneno, lakini pia usisahau kusikiliza ufundi humo ndani pia.
Mama mtoto.
Mama mtoto.
Yeah.
Nimeona amezindua album yake karibuni hapa na ilibidi tufanye the classic, lakini mambo yakawa mengi mengi na nini, na yeye mwenyewe alikuwa
Umpatie siku moja.
Na yeye alikuwa kidogo naona yuko alikuwa na mbio nyingi sana, maana simu akipiga alafu anapotea tena.
mambo mengi, Alikuwa na mambo mengi kwa sababu unaona muda mwingi alikuwa anasimama yeye kama yeye kuiandaa.
Okay.
Kwa alikuwa busy, ikabidi niingilie kati na mimi kuna baadhi ya vitu kumpush push.
Alright.
Album kali kiukweli, Mao ni Msanii mkali sana.
msanii mkali, of course. Alright, shout out kwake. I hope tutafanya.
Yeah, itakuwa bomba.
Yeah, sasa Hasira ni ngoma ambayo pia umefunguka vitu vingi sana humu.
Yeah.
And
Yes.
leo ningependa ufafanuzi wa line moja ambayo kidogo nikasema Kalapina kwa nini alisema hivi, na labda leo tunaweza tukaijua kwa sababu ni genre ya mziki ambayo imesaidia kukuza wasanii vipaji na nini, japo okay, kuna positive negativity humo ndani, lakini kuna vitu vya hapa na pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Line nasema taarabu adui yangu mkubwa toka utotoni, tulivyofunzwa mila na jadi pale jandoni.
Taarabu hapana, hebu rudie first line.
Au lisema au ni nini hivi?
Hebu rudie line, nadhani verse ya kwanza sio taarabu.
Kuna sio taarabu. Ni nini nikizungumzwa pale?
Hiyo verse inasemaje?
Mimi nimesikia kama taarabu. Taarabu adui yangu.
Sio taarabu. Dharau adui yangu mkubwa toka zamani tulipofunzwa mila na jadi pale jandoni.
Ni dharau. Aha. Sasa mimi nikawa nimesikia kama taarabu.
Dharau kama sabda hizo pronunciation naomba umesikia kama taarabu, lakini ni dharau adui yangu mkubwa toka utotoni tulipofunzwa mila na jadi toka jandoni.
Aha.
Kwa sababu kwanza tunadumisha mila.
Okay.
Siku hizi mambo ya jando hamna, ndio maana watoto wanakuwa mapunga punga mzee. Inabidi tu yeah.
Basi shi hapo hapo Kalapina. Usiendelee tena.
Mimi na swali moja kuhusiana na of course kwenye hii ngoma umesema kwamba hauna ujamaa tena na hata ule Pina ambao wanafahamu sio ule wa zamani.
Yeah. Yani that time unajua sasa ndo naweza kusema vurugu zinanitafuta, sizitafuti, zinakuja out of nowhere. Umeona eh? 2006 ndo hiyo, 2006 hiyo ngoma, 2007 ndo nimeletea na Quaros na mdogo wangu Chidi Benz na nini. Yani Quaros zimekuwa nyingi, naweza kusema back then kwa na RB vituo vya polisi hata zaidi hata 50.
Bana.
RB na Sakwa Central Police, Oysterbay Police ndo usipime.
Huku unatakiwa
Yani sometime hadi watu wengine akae na mimi, bana huyu kipusa bana.
muda wote.
Muda wote.
Si kipusa.
Kipusa.
Muda wote.
Babu da, babu sikie naye babu. Mnangoka kipusa yani. Si unajua? Ndio muda huo yani. Si unajua ni ile sasa mbona sina amani? Unajua ni leo. Chimbo miezi miwili mitatu umeonekana wiki moja mbili chimbo. Sasa magazabu yale, mbona anatafutana na watu, mbona sasa mtu anakuja kuniprovoke mwenyewe, tumezinguana, mwisho wa siku yeye ndo kaenda polisi, yeye kwenye vyombo vya habari, mwisho wa siku nachafuka mimi, huyo mtu tatizo yeye ndo kalitaka kalilazimisha. Umeshaelewa bwana, mimi labda nimesema kuchukulia self defense, lakini naonekana mimi ndo nimeenda kuprovoke, naonekana mimi ndo nimeenda kutengeneza tatizo. Sasa zile hasira ndo ambapo sasa basi tupige kitu bwana, mtoa hizo hasira zako zimalizie humu kwenye mdundo huu hapa. Nikapita nao.
So unataka kwamba ukawaambia kabisa sasa hivi hauna urafiki na mtu yoyote, hauna ujamaa na mtu yoyote,
Yeah. Sasa okay, sasa ukichokoza chokoza tu kidwanzi doanzi ukiexpect kwamba labda jamaa nitamchafua, hiyo huko tushatoka.
unaruka naye.
Sina tena ujamaa, sio Pina yule wa zamani. Ukiniona picha njiani ndita zimekunja usoni, nakupa picha ya mtu ambaye amevurugwa anakuja na mahasira yake, naona kwenda kumchokoza vipi sasa?
What about the line inasema nasikia sikia upuzi sikioni toka redioni, wanachopromote majichoni hakika.
Toka redioni, wanachopromote machoni hakika wala sikioni.
Yeah, sikioni.
Yaani katika kufagilia tu biashara yako, brand yako. Umeona bwana, lazima uifagilie biashara yako kwa kuua nyingine, kwa kuzishusha nyingine. Tunaona sasa hivi vitu vinafanyika. Sisi watu wa mwanzo kufanya hivyo. Kwa hiyo unakuza tu biashara yako, unaitukuza tu, unaithaminisha tu.
Okay.
Umeona bwana kwamba hizi nyingine hazina issue. Yangu babu kubwa, hii brand yangu mimi ndio yenyewe. Si unajua biashara tena, lazima mwamba ngoma avutie kwake. Yes.
Okay. Kuna line moja tutairudia baadaye kidogo.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu inaendana ni kitu ambacho umekizungumza kwenye wimbo zaidi ya mmoja. Swala la kubaniwa. Kwa hiyo kwa sababu ipo hapo umeigusia, ningeomba tuigusie.
Yeah. Lakini Jabiri, ukisikiliza msingi wenyewe wa hiyo nyimbo Hasira, na kuja kukwambia kabisa hasira ni matendo ya shetani, najiepusha nazo mbali, ajabu unazileta jirani. Ushaona hizi hasira ni matendo ya shetani, zikikupanda kichwani unageuka hayawani. Hasira au yani Si kitu kizuri, sio kama mimi na tolerate, sio kama nasipenda, lakini unaletewa watu wanakuprovoke.
Sio kitu kizuri. Yeah. Yeah.
You know what I mean? Yeah.
Kuna mstari ambao unaashiria betrayal. Si unajua eh?
Yeah.
Wanataka kunikomesha, wameshindwa. Wameshindwa kuninyamazisha, si ndio eh?
Nishaonesha upendo, upendo umenifelisha.
Nishaonyesha upendo, upendo umenifelisha.
Ukileta makuzi.
Kuna betrayal hapo katikati hapo, right?
Yeah, betrayal nyingi, betrayal nyingi kwa sababu wengi tulikuwa washikaji, lakini kwa masuala haya ya game tukatofautiana tofautiana, kwa najaribu kuongelea vitu vyote hivyo, lakini betrayal mimi nimeshazimua mziki, kikosi cha Mizinga tumeshazimua mziki stage, umeshanielewa bwana eh? Ndio wanataka kunikalisha, washashindwa kuninyamazisha, shaonesha upendo.
Event gani hiyo?
Event moja kubwa tu katika matamasha makubwa kipindi hiko tumepanda yani, afu ndo watu wa kwanza tunapiga kinoma noma kwenye matamasha makubwa kama hivyo na live band hip hop.
Mlipanda
Ushaelewa bwana. Sasa wadau sasa kwa namna moja ama nyingine bwana, mbona jamaa labda kama wanataka kuja kuchukua ujiko kwenye mchongo wetu, si unajua ehe, huu mchongo wetu kama tumekupa invitation, njoo tu mnyonge mnyonge, mpole mpole tu, usitaki utanotanoma kucha kucha yako hivyo, unajua jua sana, si unajua ile.
Aisa uliwalika?
Yani ndio hicho ambacho kitu ambacho sisi kwa mtazamo wetu tuliona tumekutana nacho, kwa sababu taifa wajuaji hawa masela, afu masela ambao wanataka kufanya kitu ambacho hata watu wenyewe tunasema sio masela, ndio wasanii hawajafanya. Ina maana masela hao wanataka kutake over, yani wanataka kufanya revolution kwenye hii platform, wapindue kila kitu hapa. Waligonga wali live hip hop, afu watu walisikia, walielewa, watasema bwana mziki kumbe ni huu. Kumbe hivi vingine mnatuletea mtemeusho mbona? Ikawa ku sabotage. Kwa ni vitu ambavyo kwenye hasira nimekuwa nikivizungumzia. Kwa ndio maana nakwambia Kalapina anaweka vina vyenye maana, vitu ambavyo kwanza mimi mwenyewe nimevi experience vingi ambavyo mimi naimba na rap, vitu ambavyo nimevi experience mwenyewe na nimevi experience sijui through jamii yangu ambayo imenizunguka. Kikosi cha Mzinga tumekabiliana na usaliti, kikosi hiki kimeguka katikati. Ushaelewa bwana?
Yes. Nini?
Kikosi cha Mzinga ilikuwa ni crew kubwa sana, inahusisha watu wengi.
Yes.
Lakini miaka hiyo kikosi kikawa kimetona apart. Kuna watu wamesema sisi waasi, wasaliti. Umeona ulitokea usaliti mkubwa sana mtaani kabisa, na mtaa ukawa umegawanyika pande mbili. Ushaelewa bwana? Mtaa umegawanyika pande mbili kwa sababu sasa wakati na push hizo rap, mitaa yetu ya Block 41 ikawa ime become very famous. Watu wanakuja mbalimbali, matukio nao yamekuwa mengi. Wazee wengine pale mtaani, au kijana aise hata au kijana hatufai. Ushaelewa bwana? Kwa sasa kwa huu usaliti ambao ulikuwa umetokea mtaani, tukawa tumepoteza uungaji mkono mkubwa sana mtaani. Watu wakawa kama wanawaunga mkono sasa wasaliti, kwa sababu na usaliti wenyewe umetokana na kwamba tumepata studio, tumezindua albamu Kufa Kupona, wadau umependa game yetu, tumepata studio. Sasa jamani, tushakaa sana street machizi miaka kibao, kila mtu anapita na tuzarau. Tuna ofisi sasa hivi, tufanyeni mziki, ndio mchongo pekee ambao utatutoa hapa tulipo, kutupeleka mbele kwenye madaraja mengine ya kimaisha. Manigo anataka kumaindi kukaa tu street, si unajua ile. Mimi mzee tumepata studio, nimehamia studio, naishi studio, ni kurekodi mangoma tu. Sasa hai bwana jamaa ifa kama matawi sasa hivi, si unajua nini, si unajua. Kwa hiyo kikosi katika katikati. Kwa hiyo hizo hasira na hivyo vitu naomba usaliti ni vitu ambavyo navizungumzia. Mimi mwenyewe nimeletewa usaliti ndani ya crew yangu, ndani ya mtaa wangu, mpaka wazee. Nadiskasiwa mpaka msikitini mzee. Wewe ushawahi kudiskasiwa msikitini toka umezaliwa?
Huu mziki
Nisha kudiskasiwa for good, lakini sio kwa hiyo.
kwa hiyo huu mziki jinsi ambavyo unasikia, kwa hiyo huu mziki unavyoniambia ni kama vile kipindi chote ambacho unafanya mziki wa kipindi kile ni kama vile ulikuwa una fight kwa ajili ya kuaminisha watu, ni kama vile ulikuwa ni kama ulikuwa hauenjoy hivi maana yake.
Sio kwa ubaya.
Na enjoy the lifestyle yenyewe hiyo.
Sasa kama ilikuwa kila siku wakutafuta wewe, short zilikuwa kwako wewe.
So kila siku, sio kila saa. Yaani kwenye maisha tunavyoishi, tunavyoendelea, vitu vingine vinajitokeza, lakini maisha, life goes on. Tupac anakuambia life goes on.
Life goes on, yeah.
Yes.
Nini kilisababisha wazee pale mtaani wakaona hapa ni shida, ni vurugu zilitokea? Amake kuna vurugu za Za nako tunako kuja na mabasi sijui na nini wakati huo.
Hakuna kitu kama hicho bwana.
Ah, Pina hiyo
Basi hakuna basi bwana.
Unaikataa?
wali ngoja kwanza, ngoja.
Hakuna basi.
Hiyo nataka kwa sababu ya wao wazee.
Yani hiyo mtaani kwa ruhusa kubwa sasa, kwa sababu baada ya usaliti sasa, ina maana ule usaliti hao wanetu wenyewe sasa wakawa wanatuprovoke sasa.
Alafu hiyo
Kwa sababu sisi hapo tumefocus na game, tumefocus home pale ndio kikosi makao makuu. Ushaelewa bana? Hapo hapo studio, hapo hapo movement zote, ushaelewa bana? Hapo hapo dojo la mazoezi asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo wanakuja watu tofauti tofauti kuja kutrain sasa na yale mazoezi sasa na mtani haifai kufiti sio nini, unajua. Sasa watu wakawa wana provoke, lakini wana provoke madogo ambao tuko nao, kwa sababu tuko watu tuko kikosi, lakini kuna madogo wengine tuko nao. Sasa walipo provoke wa madogo wengine ambao mtu anamwona udogo mnyonge tu kidogo, kweli mnyonge kweli, lakini amekuwa trained,
Anakukalisha.
ameiva kweli. Unamjua mwaka jana alikopo boya tu, lakini mwaka jana na mwaka huu ni vitu vile tofauti, amekuwa trained.
Tofauti ya
Sasa wale madogo wakaona kuwachukulia wasema boya tunawajua watu wengine wamekuja labda tunawapokea mtaani hapa, kutaka kupimwa wakagongwa.
Okay,
Sasa kule kugongwa sasa ndio mtaani kukaleta shida.
tutarudi. Tutarudi.
Yeah.
Capital E. Ni The Classic ya Kalapina leo, na tunazungumza naye tukijaribu kuyajenga mambo mawili matatu. Kalapina alikuwa anazungumzia namna ambavyo maisha yalivyokuwa kidogo tough. Mtaani ya kukaliki huko anatafutwa, RB zipo zaidi ya vituo 50 anasema.
haambiliki.
Kwa alikuwa anatuambia namna ambavyo wazee walikuwa pale pale mtaani walikuwa wanaona kwamba vijana mshakuwa shida, na umesema vijana walikuwa wanawatrain pale. Kwa hiyo akiguswa kidogo mtu kuna mtu anasema aliguswa akakalishwa, sio?
Yeah. Ikatuletea shida mtaani sana hiyo.
Okay.
Kwamba sasa watu wa mtaani kwa mtaani, lakini jamaa amekuja pale pale kumvuruga jamaa. Sema kabiku apigwa panchi katika jino hivi sasa ile mtaani kapigwa mtoto wa mtaani anapiga sasa hadi watoto wa mtaani, si unajua ile wazee wana exaggerate mambo.
Hiyo lakini haikuwa wewe hiyo.
Kwa siku mimi matukio mengi sipo.
Yeah. Ila vijana wako.
Vijana wangu sasa wana matatizo.
Sasa ndio kiongozi. Kiongozi lazima
Na vijana wangu sio neighborhood ile. Kwa sababu mimi neighborhood ile attitude zangu na philosophy zangu na tofautiana na watu wengi. Kwa hiyo mimi wanangu kutoka Magomeni huko Black Belt huko, ushanielewa bwana, huko ndo mimi ndo na base yangu sasa, umeshanielewa bwana?
Yeah. Yeah.
Na si watu wa mchezo mchezo wakiingia sehemu, si watu wa mchezo mchezo kwa kweli.
Okay. Okay. Sawa. Na nataka tuzungumzie moja kati ya haya matukio haya, na kwa sababu wewe mwenyewe umeligusia hapo tukio la maanake hiyo vurugu inasemekana ilifanyika mtaani kwa, ndio maana nikauliza isije ikawa hiyo vurugu.
Yeah. Yeah.
Lodais alivyokuja hapa alizungumzia namna ambavyo walikuja na mwanzoni walikuwa kulikuwa kuna mipango ya harusi na nini, lakini wakajikuta baadaye baada ya kuwa mwenzao amejeruhiwa na nyinyi wakajikuta wamefika hapo, na inasemekana hiyo siku vilianguka vita vya mapanga umeona hapo mtaani kwenu.
Yeah.
Ndo nasema, ndo nikauliza, je, hilo tukio ndio lililosababisha?
Unajua bwana, saga yetu sisi na hawa wanetu ni walikuwa washikaji, tulikuwa washikaji sana. Lakini tukatofautiana tu ki rap rap tu. Ushanielewa bwana? Lakini shambulizi letu sisi kwao naweza kusema lilikuwa very planned, very well prepared. Professionalism kabisa. Ni shambulizi ambalo lilikuwa kubwa na lilitikisa game ya rap. Lilitikisa sana game ya rap.
Yeah.
Yani katika mabifu na matukio ambayo hayatokaa ya kusahaulika, ili tukio haliwezi likasahaulika kwa sababu lilikuwa ni tukio kubwa na very well prepared, limeandaliwa vizuri, so professional kabisa. Sasa na hao wenzetu wanetu hawa nao si wanyonge wanyonge. Ushaona sasa ilikuwa ile kama ilikuwa imewatia doa kwao. Sasa kwa namna moja ama nyingine, unajua kutaka kusave face tunasema, kutaka kuokoa sura na nini, wakajaribu kutaka kuattempt, lakini haikuwa Block 41 wala hakukuwa na mabasi. Na tukio lao unaweza kusema alikuwa na impact, ndio maana halisikiki kwa sababu ni tukio ambalo hata dakika 5 halijafika, sekunde tu unakutana na resistance. Unajua ile unaenda sehemu kufanya surprise attack, unakutana na resistance ambayo wewe kuexpect.
Kwa hiyo hawakudumu, wakasepetuka.
Okay.
Ushaona bwana, na hakukuwa na majeruhi upande wetu kihivyo kulingana na majeruhi ambao kwenye shambulizi letu sisi yalitokana. Kwa kuna majeruhi makubwa sana.
Okay.
Ushanielewa? Kwa hiyo huwezi kucompare hivyo vitu. Na hakukuwa na mabasi na haikuwa Block 41 kwa Biafra, kwa sababu jiografia ya Block 41 ilikuwa ndo defensive mechanism yetu sisi.
Okay.
Jiografia ya Block 41, kwa sababu kuna njia nne tu za kuingia Block 41. Huwezi ukapita njia nyingine zaidi ya njia hizo nne. Kwa hiyo ukiingia, yani huwezi kuingia kwa sababu ina maana ni suicide. Ushaelewa bwana, watu watablock, watablock huko, watablock, watablock. Kwa hiyo ilikuwa Biafra mlangoni mlangoni tu hapa moto, kwa sababu ukiingia Block 41 watu wakiblock, ukiblock, ukiblock, unatoka wapi? You are finished.
Anyway, basi bwana,
Ndio maana so raia tu, dola yenyewe, hizo RB zenyewe kuja kumchukua Kalapina Block 41 si jambo jepesi back then. Jiografia ya Block 41 ilivyo kwanza, hiyo ndio inabidi yatoke madoka matano masita, ushanielewa bwana?
Okay.
Doka unajua defender, si moja, kwa sababu na ikiingia tu simu zimeshaita, wewe bwana, jamani, huko vipi ugeni wenu nini? No, kuna ugeni mzito. Kuna ugeni.
Hivi unataka kuniambia kwamba muziki, mashairi ambayo mlikuwa mnafanya ndio inasababisha mpaka mkatafutana hivyo, au labda kuna kitu kingine ambacho watu wengi hawafahamu kilikuwa?
Yani unajua kwaro za kawaida tu, lakini kwaro za kawaida mwisho wa siku mtu kwa kuprovoke mmezinguana, ni kama ni vitu kama viko planted, mtu anawahi yeye kwenda kutoa mashtaka.
Ilikuwaje?
Ushaenda bwana, nimezinguliwa, lakini mwisho wa siku ukiangalia huyo mtu na vitu vimejionyesha, hata ukiangalia sio na show sasa ndio watu wamekuja kupata picha. Chidi Benz katoka alipotoka kaenda kaja kunivamia jukwani. Si show so yake hausiki. Kwa hiyo sasa ukiangalia mtiririko huo, migogoro yetu mingi inafanana na staili kama ile.
Oh yeah.
Yeah, lakini asihusika na show ikafuta ile zana kwamba jamaa sio mkorofi, kumbe jamaa bwana sometime watu wana kama huyu jamaa asihusika na show ashuke.
Wanamfuata
Ili hit sana, wewe mwenyewe unajua ili hit sana.
Yeah. Asihusika na show.
Sasa watu ewa mtu kavamia mwenyewe kwenye stage ambayo sio yako.
ashuke hapo.
Swali lako kwamba matatizo mengi ya kutengenezwa tengenezwa, planted, kutuchafua, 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 tuchafuke.
Okay, na nyie mmesema kwamba
Ushanielewa bwana? Ina maana watu wengine labda walikuwa tu wanapanga au mtu mwenyewe tu kwa hisia zake, bwana mimi ngoja ni wa challenge wa jamaa. Unajua ile? Na tunakutana nao vitu hadi leo. Sasa mtu tumesha grow up na nini, unaweza kumkataa mtu, unajua. Lakini
Sasa na nyie mmesema kwamba nyie mlikuwa mmejipanga kabisa, ambao tukio lenu lilikuwa liko well, yani mmepanga vizuri kabisa.
yeah.
Huu mchongo ulikuwaje? Yaani kwa nyie sasa.
Mchongo si ndio ushapita. Zilitokea kwaro za washikaji hapa na pale, tukazinguana kama tulivyozinguana, wakataka kuja kufanya counter attack nao, ndio kama wewe unaiongelea bwana, lakini hakukuwa na mabasi, sijui mabasi na hakukuwa na mabasi.
Anyways, kwa nachokiona hapa ni kwamba ndio hivyo, nadhani ndo wakati ulivyokuwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo rabsha rabsha za hapa na pale na nini, story ni nyingi mpaka wale, alafu mpaka ambaye alishuhudia ama alikuwepo.
Ni nyingi. Yani
Maana ukisikia hiyo story afu ukimkuta, nafikiri uliangalia The Classic ya Lord Eyez, tulikuwa tunacheka hapa.
Yeah, niliona.
Lord Eyez anasema bwana, zilipigwa panga pale, pigwa panga pale, mkubwa Pina naye akapotea, nikala nyoya.
Yeah.
Pia sio kama ulipotea, ulikimbia.
Kwa bwana mkubwa Pina pale akapotea, watoto wa Kiarusha wamechafua pale na nini.
Ila nyie
Anyways,
Story.
mlikuwa washikaji sana ujue.
yes.
Story.
Sasa mimi bado nataka kufahamu kiini cha yote.
Story.
Unajua kama ambavyo umezungumza na hata Lord Eyez pia alizungumza namna ambavyo nyinyi mlikuwa washikaji, wao walikuwa wanatoka kule, mnawapokea, mnakaa pamoja.
Yeah. Na sisi tukienda kule tuna chill hivyo, ni familia kabisa.
Mnakaa pamoja familia.
Yani family, family.
Yani kile kiini kile ni yani ile kiini cha mpasuko
Yani ukitazama unaona kabisa ni wadau. Wadau wa muziki, kwa sababu kama vile ulivyokuwa unasema wewe, muziki wa rap ulikuwa unaikuwa vikao kwamba ushushwe, Kalapina apotezwe.
wa muziki. Yeah.
Sasa kumbe jibu tunalo.
Kumbe hivi vikao basi ndio vilikuwa vinatengeneza hizo drama zote ambazo zilikuwa zinaendelea. Ushaelewa bwana, kwa sababu ukiangalia Kufa Kupona albamu yangu launching, na ukiangalia msingi wa Kalapina kwenye rap na hip hop kwa ujumla, ni mtu ambaye nilikuwa najitahidi nikusanye nguvu ya pamoja na ya wenzangu wote twende mbele.
Yeah.
Sasa wadau kwa namna moja ama nyingine, hau jamaa bwana ndo kama anaunganisha tagi hivi nini nini au sio bwana, tumtenganishe tenganishe na wadau.
Yeah.
Sasa inawezekana zilikuwa ni fitna za wadau, kwa sababu watu wenu walikuwa wanangu na tulikuwa tuna move on pamoja. Hata kwenye tamasha langu la uzinduzi wa album Kufa Kupona wamekuja wameperform nani tamasha la hip hop, kwa sababu sisi tulikuwa tunafahamu tamasha wenyewe, unajua.
Yes.
Mimi nakumbuka mwaka 99 tunafanya tamasha letu la kwanza. Sasa hivi ni Airtel pale Ambassador Plaza, kulikuwa inaitwa Gogo Hotel. Faridi Ufidi Q amekuja, mimi namjua sababu alikuwa na chill Kinondoni pale jirani kabisa na Block 41. Anafanya haso zake za rap game, namuona bado underground kabisa, anapambana. Kwa hiyo tunafanya lili tamasha 1999, wadau wengi walishtuka, wakiwamo kina Master J pia. Jamaa anafanya tamasha tamasha kubwa kweli na lilibamba. Fidi amekuja ili tamasha, watu hawamjui, amezuiwa mlangoni pale kupita. Mimi ndo nafika namkuta pale, bwana hapo vipi fresh kabisa bwana, msanii huyu. Ushaona bwana? Huyu msanii mwacheni aingie. Akazama kweli mchizi. Ushaona, najaribu kukuvutia picha kwamba sisi hatukuwa na matatizo na mtu yeyote yule tena hatukuwa.
Yeah.
Ndio maana nimeshaonesha upendo, upendo umenifurahisha kwa sasa, labda kwa sababu tuna love sana, labda love inatuletea wakati mwingine inatugharimu. Ushaelewa bwana? Kufa Kupona ukiangalia imeshusha Wanyamwezi hadi Kalamashaka, si kutoka Nairobi huko. Chuga yote ile kina Joh Makini, bado Joh Makini hajatoka. Umedondoka, umekuja kufanya show. Wote ni upendo, umoja, mshikamano in the name of hip hop. Lakini sasa hao wadau wanatengeneza hizo
Chuki.
Nachukiana wenyewe kwa wenyewe mwisho wa siku, kwa sababu watu wanataka ku divide and rule.
Yeah.
Ku divide and rule waweze kuwatawala, labda mkijitawala nyinyi wenyewe, kwa sababu sisi tumekuja kuintroduce mashow kufanya wenyewe. Ndio kipindi hicho tunakomana game bwana, kwa mamu rapper use, tukasema tutaiuza wenyewe mtaani. Kufa Kupona album pina use hadi leo hii. Ninapokuambia jana tu nimeuza kopi mbili jana. Shilingi 25,000 nimetengeneza 50,000.
Okay.
Albamu ya mwaka gani Kufa Kupona? Nimezindua mwaka 2005.
Na tano, yeah.
Asa mtu anasema rapper user anataka user vipi? Jana mimi nimetoka kuuza albamu ya mwaka 2005. Hivi najipanga na albamu mpya, lakini jana nimeuza kopi mbili. Soft copy. Tena bwana hoi, Kufa Kupona inapatikana. Unaweza kumcheki na Bikoko Kalapina kwenye digital platform zake, mitandao ya kijamii ukamuona. Namba zangu vile vile unaweza ukanicheki za simu, inapatikana albamu yangu. Hata Jabiri kumvichaka ukimcheki Kufa Kupona inapatikana.
All right, imefika hilo.
Yo, upendo na umoja na amani, mambo ya zamani, mambo ya kale yamepita.
Sawa.
Tumekuwa watu wazima, tuna move on sasa hivi. Fidi na mwanangu Lodize wanapiga live band sasa hivi, jambo zuri sana limenifarijisha. Na nimeona wamefanya listening party album yao, babu kubwa fresh wamefanya. Sisi tumepiga live performance Alliance Francaise na bendi, show kali imeenda.
Babu kubwa kabisa. Yeah. Yeah.
Vipi Majizo, tumeaswa naye kwenye rap, boss wenu, mkurugenzi wenu. Tumeaswa naye kwenye rap, ni mtu ambaye amesupport sana muziki wetu sisi.
Yeah.
Mwana kabisa, kwa sababu alikuwa na ile nini DJ nini wanaitwa, walikuwa wanaitwa
Kwa fujo.
Kwa Fujo DJs.
Yeah.
Wakati huo sisi tunahasimiana na media nyingine, hatuchezwi baadhi ya media. Hao jamaa sio walitushika sana mkono.
Yeah.
Walipiga sana ngoma zetu. Majizo kwa mmoja wa watu wa frontliner, na hata kwenye matamasha yetu wanahudhuria, ni mtu ambaye ni mdau ambaye tunafahamiana naye.
All right.
Kwa hiyo mimi na proposal leo hii, au sio bwana, kupitia hapa na mwanangu Jabiri, kwanza enough respect kwa kunialika hapa.
One love.
Hip hop sisi tunapenda sana maisha yetu na tumetoka nayo mbali sana. Mimi namuomba Majizo, au sio bwana, yeye mwenyewe ametokana na hip hop, naweza kusema hip hop imemfanya Majizo awe Majizo.
Yeah.
Hawezi kukataa sehemu yote hichi kitu tunachoongea. Namuomba Majizo na nafasi nayo EFM waandae tamasha moja kubwa au sio, la hip hop, au sio bwana,
La hip hop, au sio? Okay. Yeah.
Upendo, hatugombani, sisi tunapendana, sisi tuna umoja.
Unajua Kalapina, nadhani ilikuwa mwishoni mwa mwaka jana, huyo bwana Majizo alipost kitu kuashiria kwamba kuna post moja alipost kuashiria kwamba yuko ready.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alisema niko tayari na wanangu wa hip hop kufanya jambo.
Yeah.
Lakini pale pale siku ile ile Kuna ambao walisupport na kuna ambao tayari walianza kuleta complain kwamba siku zote ulikuwa wapi, nini unajua ni kama walitupa na nini.
Maneno,
So at least yani alitease tu kwamba niko tayari kuwatumikia wana hip hop. Lakini tayari ilikuwa inaonekana kwamba kuna watu walitia shaka pale Kalapina. Wewe leo unazungumza hivi.
Na hilo ndo tatizo kubwa la kinachokwamisha hip hop. Kwanza tupendane wenyewe kwa wenyewe. Ushaelewa bwana, hatusapotiani. Na zama hizo mimi naona kwamba hazina mashiko kwa dunia ambayo tuko sasa hivi. Ukiangalia hip hop inapendwa na nguvu, lakini haina nguvu ilizokuwa nazo zamani. Sasa hivi kuna mapiano, kuna singeli, bado Bongo Flava ipo on top. Ushaelewa bwana, hip hop sasa unaiweka ya ngapi hapo? Inasuasua. Mimi namuomba Majizo, amesema anataka kufanya kitu na hip hop, asianze na wana hip hop wengi. Anaweza akaweka platform kina Fidi na bendi yao pale na Mwanailo Dice, Kalapina na Kikosi bendi pale. Mimi naamini itakuwa ni show moja kubwa na ya kihistoria na itarudisha hip hop heshima na hadhi yake. Ili najua ukilibeba wewe hii proposal, najua ukiishika wewe Majizo, na najua anatusikia sasa hivi. Naamini hichi kitu kinawezekana.
Alright.
Si kwa ushindani kwamba uadui, tunataka tuonyeshe jamii kwamba hip hop ndo baba, hip hop ndo mama. Ikiamua kusimama madogo mtatulia, muangalie burudani inapofanywa.
Limefika hilo kwa sababu Big Man Majizo mwenyewe ni mdau mkubwa wa The Classic.
Anasikiliza.
I hope sasa hivi, kwa sababu najua jana alikuwa na jambo kubwa sana hapo Tanganyika Packers, atakuwa amepumzika, but now I'm sure atakuwa amelisikia na naamini kwamba litafanyiwa tu kazi, kwa sababu tayari alishasema yuko ready kuitumikia hip hop, which means kwamba tayari nia ipo.
Bwana mkubwa alikuwa kwa Mwamposa, eh?
So let's hope for the best, eh?
Alikuwa kwa Mwamposa mkubwa, eh?
Bwana, ile sound pale imefungwa yote ile bwana, Jizo ile tena ni brand ya Kitanzania, Jizo.
Sasa madude kama yale bwana, Majizo vipi bwana? Majizo bwana, mwanetu bwana.
Yaani ngoja kwanza nikwambie kila kilichofungwa pale sio sijui brand gani brand gani, ni Jizo sound.
Jizo mwenyewe.
Yeah, kwa ukiangalia speakers na kila kitu.
Bwana hiyo Jizo bwana, sisi tuna
Kwa hiyo make sure tu kwamba ikifanyika ya kwetu basi.
Bana Jizo wewe tunataka hilo Jizo hilo, piga dude hilo Jizo bwana, mataifa bwana. Penye umomo bwana.
All right, Kalapina, let's have this one.
Bana.
Tuna meza mate kidogo, napiga wimbo huu ambao tunarudi pale kwenye mila. Unataka tuzungumzie masuala ya vina. Yaani tunazungumza story zote, lakini hapa kwenye vina hapa pazingatiwe, au sio?
Ndio nyumbani kwake.
Hii ni moja kati ya ngoma nyingine ambayo umenyoosha sana vina, inaitwa Asiyekubali Kushindwa.
Hakika. Lama enough respect Fish Club.
Na Lama amekubaliana, anasema wewe ni one of the best MCs ever, pale comment yake nafikiri uliona.
Yani si Lama, maneno haya hata Paul Mathias mmoja kati kwanza mimi maproducer na waheshimu na nawaogopa na nawapenda, P-Funk Majani, Lama, Ambrose Dunga, au maproducer watatu kiukweli, hata ukiniamsha saa 9 usiku ni watu ambao na respect sana.
Alright.
Na hao wote watatu ukikaa nao watakwambia wewe yule jamaa anaandika. Kana Dunga, kwa sababu producer yeye anasikia anapokurekodi. Unajua ndio anasikiza mistari kuliko mtu mwingine yoyote. Producer. P-Funk anakuambia huyu mzee anaandika sana.
Yeah.
Ambrose Dunga anakuambia dai bwana huyu mzee anaandika sana. Lamando kabisa anakuambia bwana huyu mzee anaandika hadi mimi niko nasikia sielewi, nasema mzee anafikiria nini?
Yeah. Sasa let's have this one. Alafu tutaijua hiyo kama ni producers wako bora watatu wamewataja, kama kuna wengine wawili utaongeza kuwa na top 5 sawa. Lakini hii pia nataka watu waisikilize vizuri.
Wanajiita mfalme sasa. Hapana. Mfalme wa kweli ndio.